Jackson, na kuna kitu ambaye ninaona ya kwamba nimepata watu wamenishika vibaya ama nimekuwa misquoted kwa yale mambo ambaye niliweza kuzungumza jana katika candlelighting ya Prophet Kanyari. Na nataka kusema ya kwamba watu walinipata vibaya katika maneno ambaye kuna kitu ambaye nilisema maneno ambaye ni ya super
Si mnaona hata Jackson pia yeye aliona ya kwamba ameongea vibaya. Sasa anakuja kuapologize nini na vile alikuwa anacheka? Ama nyinyi mtamsamehe? Hebu tusikize statement yake yote akiomba msamaha alafu nitawaambia.
na nikasema ya kwamba sasa yule ambaye alikuwa anawaunganisha sasa ameondoka, so sijui vile kutakuwa. Na wakati ambaye nilisema namna hiyo, watu wameandika mambo mengi sana, lakini nafikiri ya kwamba kuna wengine wako pande yangu wanasema nilisema ukweli, na kuna wengine wanasema ya kwamba niliongea vibaya. Na
Wenye wanasema uliongea vibaya ni wakora tu kama wewe. Wewe na wao hamna tofauti. Hata huna adabu wewe.
mimi sioni, I beg to differ. Mimi sioni mahali ambapo niliongea vibaya because nilisema ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa anafanya ya kwamba Kanyari na ama Kanyari vile ambavyo Kanyari yuko alikuwa kwamba ni Betty Bayo ndio alikuwa anaunganisha Kanyari na Tash. Now that Betty Bayo hayuko, sioni link ingine tena between Kanyari na mtu ambaye anaitwa Tash. Na
Hizo vitu haungeongea kwa madhabahu, hata sijui ulikuwa unaongea nini. Sasa hata ulikuwa unaongea nini mbele ya watu? Ukiita Betty Bayo super glue, ati ukisema ameondoka mumefurahia sana. Sasa unakuja kuapologize nini na kila mtu alisikia woye?
watoto ni wa Kanyari, na sioni kama Tash pia anaweza kuamilia watoto ambaye anajua kwamba sio wake. So ndio maana nikasema ya kwamba now that Betty Bayo hayuko, uzuri kwamba mtu ambaye anaitwa Kanyari anafaa kupatiwa watoto wake, because itakuwaje ya kwamba mtoto wa msichana apatiwe mtu ambaye sio baba yake na baba yake yuko?
Sio wewe unaamua, kwani wewe ni judge? Kama nyinyi hamkuwa mnapenda Betty, mnapewa watoto muwafanyie nini? Ati unasema ati wakuja wa interrupt na watoto wako wajue kizungu, si upeleke hao wako international school. Shame on you.
Sioni kama ni haki. Mimi sioni kama ni haki, na baba yake amekuwa all along, amekuwa akisimama mahali pale, amekuwa akiangalia watoto wake vizuri, si ati kwamba tu ametokea sasa. Na mimi najua Bayo katika personal capacity alikuwa rafiki yangu, hata wakidate
Hapana, mumpendi hata kama alikuwa rafiki yako. As long as ulishamuita super glue. Hiyo ni maji yenye ishamwagika na hayawezi akazoleka, imagine. Ulikuwa hapo, me I was there, ulikuwa unacheka, unafurahia sana. Ai.
mimi ndo nilikuwa natumwa, naambiwa kwamba enda Kanyari ananituma enda uambie Bayo hivi, Bayo ananituma ananiambia kwamba hivi. Tuko na joke because she was my sister in law. Sasa sioni ya kwamba vile ambavyo nimeongea vibaya, lakini kama kuna mtu anaona ya kwamba nimeongea vibaya, naomba mnisamehe. Find it in your hands to forgive me. Mimi ni mwanadamu na nimeumbwa katika tu udongo, yani ya kwamba mimi ni mtu kama yule mtu mwingine. Naomba muweze kunisamehea, na nafikiri ya kwamba if you find it in your hearts to forgive me, please do.
Nyinyi mmemsamehe? Hebu niwasomee comments tuone kama watu wamemsamehe by the way. Ehe. Fanyia ujinga huko kwenu, hatutaki msamaha wako. Let Betty rest in peace. Ulisema super glue imeondoka. Ati super glue imeondoka. Enyewe kuwa na akili ni kitu ya maana. Why apologize kama hujaona makosa? Wacha ujinga. Kioski yake iko wapi? Twende tuipake hiyo super glue guys. Wewe punguza mdomo mingi ghasia hii. Niliona vile uliongea nilifeel uchungu sana. Cause kifo sio kitu ya kufurahia hivyo, but it's okay, umeomba msamaha. Trust me, watoto watasikia hizi vitu na wataenda US. We? Hamtamsamehe sasa. What is he even saying? Because nasikia akipiga kelele tu. Nani ako pande yake bro? Mbona mnaongelelea Tash na haongei? Hamuoni mko na kimbelembele?
Why apologize then ka huna makosa? Trusting this family with Betty's kids ni tricky sana. Peleka mkunduthe na huko. Familia ya mafala. Ai, kwani comments zimenini zimefichwa? That was what he meant. Apologize za takataka. Yi? Imagine wame hide comments, guys. Alalalalala. Naendelea na kuwasomea comments kumbe washa hide. Anyway, si mnaona hapa ziko zero. We, what is this now? We, Wakenya nimewaogopa. We, anyway, it's okay guys. Let me know what you think, eh? We, hey. I do naendelea na usoma comments.